So glad you're in my life. I'm so Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so
Wewe ni mfalme wa wafalme.
Bwana Yesu asifiwe. Tutulie katika uwepo wa Mungu. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya toba, kwa ajili ya shukrani na neema katikati ya wiki hii. Kila mwenye kinywa na alete hoja mbele za Mungu wake. Tunaomba kwa jina la Mungu Baba. Roho Mtakatifu, tunasema asante, maana wewe ni Mungu mwema, maana wewe unakaa ndani yetu, maana wewe hujatuacha wala kutupungukia. Tunakuja mbele zako Roho Mtakatifu tukiomba utusamee na kuturehemu. Yawezekana Mungu katika biashara zetu tumekutenda dhambi, yawezekana katika kunena, katika kuwaza. Roho Mtakatifu tumeacha utaratibu wako ukatuacha, maana Mungu tumekwenda mbali na uso wako. Tunaomba Mungu uturehemu. Tunaanguka chini ya magoti yako, chini ya mikono yako, mfalme wa amani. Tunaomba utukutakabali na kutuinua tena. Turehemu kwa ajili ya familia zetu, turehemu kwa ajili ya ndoa zetu. Yamkini Baba, kwa ajili ya familia zetu tumeacha uso wako Mungu, tukaenenda kwa akili zetu. Tunaomba toba na rehema, mfalme wa amani, kwa ajili ya mababa na mababu zetu, maana Mungu umesema unawapatiliza kizazi cha wakuchukizao Bwana Yesu, cha kwanza na cha nne, mfalme wa amani. Tunaomba uturehemu kwa ajili ya mababu zetu, maana inawezekana walikosea Mungu ukatupatiliza sisi. Tunasimama mahali palipobomoka kama kuhani, tunakwenda kinyume na taratibu zote walizozifanya mababu zetu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunajikomboa kwa damu yako ya thamani. Tunajitenga na ule uzia wa shetani, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Roho Mtakatifu tusamee, Roho Mtakatifu turehemu, maana mwili wetu inawezekana Mungu ulishika uovu, uliwaza uovu, ulitembea katika njia ya uovu. Rehemu vyote vilivyopo katika mwili wetu na ndani yetu, maana hili ni hekalu lako. Zaidi ya yote Mungu, ninasema asante kwa ajili ya rehema na neema uliotupa jioni ya leo, mfalme wa amani, kuingia katika milango yako mfalme wa amani na kutupa kibali tena Mungu cha kuitia jina lako. Wapo wengi Mungu walipanga mipango mingi katika siku ya leo, lakini sasa hawapo. Ila sio kwamba sisi ni wema sana au tumetenda mema, ila ni kwa ajili ya neema na rehema yako. Tunalitukuza na kuliadhimisha jina lako. Utukufu, heshima na azama ni vyako. Bwana Yesu, sema na sisi, usituache. Tupe Roho Mtakatifu wako akatufundishe, tukapate tafakari ya kutoka kwako. Mungu uishie, simama na sisi, usitupungukie katika maisha yetu. Nena na sisi usiku na mchana, nena na sisi katika kuwaza kwetu, nena na sisi katika biashara, nena na sisi katika manyumba yetu, katika ndoa zetu, katika masomo yetu. Mungu, tunahitaji neema yako, tunahitaji rehema yako, maana kwa jinsi ya binadamu hatustahili hata kutaja jina lako, ila Roho Mtakatifu aishie ndani yetu na kutusimamisha na kutupa hatua ya kuendelea mbele. Tunasema asante kwa ajili ya neema hiyo, maana umemshusha ukijua sisi binadamu hatuwezi. Ndio maana tunamuitia hapa akatamalaki, maana umesema wapo wawili watatu kwa ajili ya jina lako, na wewe upo katikati yao. Ninasema asante maana upo katikati yetu, unatuhudumia wewe tu, unatuhudumia wewe uliye juu. Tena Mungu tunasema asante Kwa namna ya ajabu Mungu tunakwenda kukuona katika familia, katika masomo, katika mawazo na kuenenda kwetu. Safisha matendo yetu, njia yetu ikawe dhahiri ya kukupendeza wewe Mungu. Tunahitaji kutoka kwako, maana wanadamu sisi matendo yetu ni ubatili mbele zako Mungu Baba. Tupe matendo yanayokupendeza, tupe matendo Mungu yanayokuelekea. Mwisho wa wote, mfalme wa amani, tukavishwe lile taji la uzima. Tunahitaji kutoka kwako, tunahitaji kula na kujifunza kutoka kwako. Roho Mtakatifu, tunaachilia nguvu yako ndani yetu, tamalaki eneo hili, maana hii Bwana Yesu ni madhabahu yako. Watakatifu wako wamekuja kwa mioyo ya kupondeka na kunyenyekea kwa ajili ya kutafuta kitu kutoka kwako. Akili zao zimekwisha mwisho, na mwisho wa akili zetu ni mwanzo wa kufikiria wewe Mungu. Ninasema asante, maana hata kwenye shida yangu umeona Bwana Yesu mwisho wangu. Najua hapo Mungu ndipo unapoanzia. Katika jina la Yesu ninaachilia nguvu ndani yao, nguvu ya tofauti, nguvu ya mamlaka ya jina la Yesu, nguvu ya mamlaka ipitayo mamlaka ya kibinadamu, nguvu ya mamlaka ipitayo mamlaka juu ya mamlaka zote. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumekombolewa. Sisi ni wa thamani, sisi ni wa thamani, na thamani yetu Roho Mtakatifu ipo ndani yako na wewe ukiwa ndani yetu. Kwa jina la Yesu, amen.
Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda, uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda. Mwambie Yesu, mnyunyiziaye maji, uninyunyizia maji. Inua mikono yako juu kwa kumaanisha wakati wa ukame, huachi ninyauke. Kwa kumaanisha, mwambie Mungu mnyunyizi wangu, uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Sema nakupenda, Yesu nakupenda, mnyunyizi wangu, Baba. Yesu nakupenda, nakupenda, Yahweh nakupenda, mnyunyizi wangu, Baba. Nakupenda kama mti, kama mti, twende, kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, wewe mwambie Bwana, kama mti kando ya mto, hivyo mnyunyizi wangu, Yesu nakupenda, Baba, Yahweh.
Mwambie Bwana, mnyunyizi wangu, Yesu nakupenda, nakupenda, Yesu nakupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu,
Baba Mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninasimama tena saa na majira ya Bwana, nami ninaachilia damu yako inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Naiachilia katikati ya ibada hii, naiachilia katikati ya watu wako e Bwana. Damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote katikati ya watoto hawa jioni ya leo. Ikanene mema kinyume na kila mipango na ratiba za adui ambazo amepanga katikati ya ibada hii. Ikanene mema kinyume na maajenti na nguvu zote za kuzimu na kila mikataba ya kipepo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuharibu na kuvuruga ibada hii. Damu yako Yesu ikasimame kinyume na hekima za kuzimu, kila aina ya uchawi na uganga e Bwana. Damu yako ikasimame kinyume na kila pembe za uasi e Bwana. Nami naachilia damu yako katikati ya watoto wa e Bwana. Damu yako ikamfunike na kumlinda kila mmoja aliyeko kwenye nyumba hii sahihi e Bwana. Nami ninasimama kinyume na kila maagano yote ya kuzimu, kila aina ya uchawi na uganga katikati ya ibada hii Bwana. Nami ninaachilia damu yako Yesu, damu ya thamani, damu yenye nguvu ya Bwana. Nami ninanyunyiza damu yako ya Bwana ikaleta utulivu na usikivu katikati ya ibada hii. Damu yako Yesu ikamgusa kila mmoja aliyeko mahali hapa e Bwana. Hebu fungua fahamu za watoto wako jioni ya leo e Bwana. Hebu fungua maarifa yao na uelewa wako mfalme wa amani, wakapate kwenda kulisikia neno lako mfalme wa amani, wakapate kwenda kukuona waziwazi kwa macho e Bwana. Nami naachilia tena damu yako mfalme wa amani. Hiyo damu ikaachilie roho ya utulivu na usikivu katikati ya watoto hawa, wakapate kwenda kukusikia, wakapate kwenda kukuona e Bwana. Na sifa na heshima na utukufu zikurudishie wewe mfalme wa amani, maana peke yako waweza. Nami ninaomba, ninaamini utaanza pamoja nasi kipindi hichi, utembee pamoja nasi kutufundisha na kutuelekeza, katika jina lako lenye nguvu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. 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 Iliyomwagika msalabani, damu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema.
Damu yako Yesu, damu yako Yesu imetukomboa, imetuweka huru, inatulisha Bwana, inatutunza Bwana. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, twalibariki jina lako Bwana, twaitukuza damu yako Bwana. Damu yako imetufanya tumekuwa wapya, twaipenda damu yako. Inanena mema, damu yake inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema. Hallelujah, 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 hallelujah.
Asanteni Praise, naomba mkae. Praise, naomba mkae. Tunamshukuru tena Mungu kwa jioni ya leo ambayo ameifanya machoni petu, nasi tumepata nafasi na kibali tena cha kukutanika kwenye nyumba yake jioni ya leo. Kabla ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu, kama tunavyofahamu ibada zetu huwa zinaruka sehemu mbalimbali Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Lakini pia leo tulifikiwa na mgeni ofisini, ni msharika wetu ambaye anashiriki pamoja nasi kwa njia ya YouTube, anatokea Uturuki. Sifahamu sana jioni kama amefika. Beatrice Limo, karibu. Karibu tusalimie. Makofi mengi mengi kwa msharika wetu wa Uturuki. Msharika wetu wa anatokea Uturuki lakini anatufuatilia kwa njia ya YouTube.
Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha sana kuwa hapa leo. Nimeingia Tanzania tangu tarehe 29, I think, yeah. Lakini sikuweza kushiriki na nyinyi kwa sababu nilikuja kwa ajili ya harusi ya mdogo wangu na nilikokuwa nimefikia ni mbali sana. Kwa hiyo ndio maana sikuweza kufika. Nilivyokuja jana kutoka Morogoro nikasema lazima nije nihubiri na nyinyi. Kwa kweli sisi tunabarikiwa sana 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 kwa hii njia ya, kwa sababu kule Uturuki hatuna mahali pa kuabudu, lakini kwa njia ya YouTube tunajisikia kama sisi ni washirika pamoja ni sio kwamba tunajisikia sisi ni washirika hai. Mimi pamoja na pia ningependa kutoa salamu balozi wangu, balozi wa Tanzania aliyoko Uturuki, Profesa Elizabeth Kiondo, anasalimia sana kanisa na ni mmojawapo wa washirika wenu. Mungu awabariki sana sana sana. Mimi nachotaka kusema jamani, tusife moyo kutoa kwa ajili ya hii shughuli, kwa ajili ya hii wote kuendeleza hii shughuli ya YouTube, kwa sababu ni watu wengi sana ambao hawapati hii fursa ya kuenda kanisani, na tunapokuwa kule nje ugaibuni tunajisikia amani sana kwa kweli. Mungu awabariki sana wote na nawapenda sana.
Tunakushukuru dada Bite, ni mshiriki pamoja nasi ibada ya asubuhi na jioni nchini Uturuki. Basi nitumie nafasi hii kumkaribisha mnenaji wetu wa leo jioni, Mchungaji Daniel Mgogo. Nikukaribishe upate kutupa kile ambacho mtuandalia.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Una amani tunapokwenda kuyasikia maneno ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kawaida yetu, tunaanza kwa kumpongeza jirani yako kwamba hongera kwa kufika kwenye ibada ya leo. Hongera sana, mpongeze kabisa kabisa. Sio kitu rahisi. Ukimwona mtu yuko hapo usifikiri kitu rahisi. Ujue amepambana kweli kweli, kuna vitu vingi vilikuwa vinamrudisha asifike kwenye ibada, lakini amefaulu, ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi kwa Jehova, kwa Mungu wetu.
Bado tunaendelea na kichwa chetu cha somo kinachosema madhara ya nini? Madhara ya dhambi. Wangapi walikuwepo asubuhi? Amen. Wangapi asubuhi hatukupata nafasi? Mungu ametupa nafasi sasa. Oh, tuna Wakristo wapya kabisa kabisa. Waliokuwepo asubuhi na wengine mlitufuatilia kwenye redio na wengine YouTube kama dada yetu alivyokuwa akishuhudia. Mjue kabisa kwa nini tumempa nafasi. Muone kabisa jinsi ambavyo kazi yenu, sadaka zenu mnaotoa kuwezesha mitandao hii iwafikie wengi. Huu ndio mrejesho kwamba injili hii inafika mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilipigiwa simu na mtu kutoka Marekani, anasema tunakaa sasa, wao wana connect, wanaweka kwenye TV kubwa, kwa wao wanakaa hapo wanaanza kusikiliza ibada. Anasema tunajiona kama tuko Tanzania, wanaipata ile fresh kabisa injili kutoka kwao. Haleluya. Kwa hiyo sikia mzigo wa kusapoti chombo hiki, sikia mzigo wa kuwa pamoja na watumishi wa Mungu waliweka maono haya ya kufikia ujumbe huu uwafikie watu wengi walio mbali. Amen. Usifikirie kama sadaka yako inapotea, hapana. Inawahubiria wengi wengi, maelfu na mamilioni ya watu wanasikia injili hii tunayoihubiri. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Wapigie makofi watoaji ambao wanatoa kwa ajili ya kuwezesha chombo hiki. Lakini pia tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya redio yetu ambayo imekuwa ikirusha matangazo haya. Ni ya kwetu, tuitumie, tuwasapoti, tuwatie moyo, kwa sababu hiki ni chombo ambacho watu wa Mungu walipewa maono ili tuweze kufanya injili iwe rahisi, iwafikie wale ambao hawawezi kuja kanisani, wanabaki majumbani, wakisikia ujumbe wa neno la Mungu unaponya maisha yao. Kwa hiyo hebu tupige makofi kabisa kwa chombo chetu hiki ambacho Mungu amewabariki na wamekuwa baraka kwetu, na ni chombo ambacho tunakiombea kiendelee kupendwa na wengi, maana kimekuwa baraka kwa wengi. Ujumbe wetu ambao tunaendelea nao, kama nilivyosema, tuna kichwa kinachosema madhara ya dhambi, na nimeona mikono ya watu wengi kuonyesha kwamba asubuhi na inawezekana na jana hawakuwepo. Tuna kichwa kinachosema madhara ya dhambi. Kwa nini madhara ya dhambi? Tumeandaa masomo haya ili tujaribu kupanua mawazo yako na upeo wako wa kufikiri, kwa sababu tunaelewa adui mkubwa wa Mungu ni nini? Ni dhambi. Dhambi ni mbaya, na ndio maana kwenye mistari yetu ambayo tumekuwa tukiisoma toka waraka wa kwanza wa Yohana, kwa wale ambao hawakuwepo, tuna mistari ile toka mstari wa kwanza mpaka ule wa 12, lakini tumesimamia ule mstari wa 4 unaosema kila atendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo huu mstari ndio tumesimama nao. Nilieleza tangu mwanzo kwamba lengo la somo hili tunataka kwanza uifahamu dhambi ni nini. Kabla hatujaanza kueleza madhara ya dhambi, tunatamani pia uifahamu dhambi ni nini. Tulisema kwamba unaweza ukawa unawashangaa wenye dhambi wakati na wewe ni miongoni mwa hao. Tofauti yenu ni aina ya dhambi mnazozifanya. Tulisema kila dhambi imegawanyika katika vipande vingapi? Wale waliokuwepo, vitatu. Tukasema kila dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tukasema unapoitazama dhambi, itazame dhambi kwenye mazingira ya kwako. Ukiitazama dhambi kwenye mazingira ya wengine, unaweza ukafikiri uko salama, lakini kumbe na wewe ni miongoni mwa wale wale, ila staili ya utendaji wako wa dhambi iko tofauti na wengine, kwa sababu shetani anaandaa mitego ya dhambi kulingana na mazingira ya kwako. Ndio maana ile asubuhi tumetoa mifano michache. Tumesema ndio maana dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti, kwa sababu na mazingira yetu yako tofauti, na mazingira tunayofanya kazi tunayoishi yako tofauti. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira ya kwake. Tulitoa mifano michache, tuliishia pale tuliposema ndio maana dhambi ya mtu wa ofisini Ni tofauti na mtu anayefanya biashara ya genge. Waliokuwepo tusema mtu wa ofisini dhambi yake inamfuata pale pale kwenye kompyuta yake. Inamwambia sasa utafanyaje? Maana tulikuwa tuna define uwizi ni nini. Tukasema uwizi unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Mtu wa ofisini anafuatwa pale pale kwenye kompyuta yake, inamwambia ongeza sifuri, fanya huku na wewe chakachua upate pesa, utaishije, andika ripoti ya uongo. Mtu anaandika ripoti ya uongo, tulikuwa na safari kumbe alikuwepo, anasema nilikuwa likizo wapi, anaandika uongo, tulitumia gari mafuta kiasi kadhaa, kumbe hakuna cha mafuta, hakuna cha gari lililowashwa, yeye mwenyewe alikuwa gari, yeye mwenyewe ndo mla mafuta. Lakini akija kanisani tukisema hapa wezi, anasema sema nao baba, waambie hao wezi. Maana kwenye tafasiri yake wezi ni wale vibaka wa Ubungo, vibaka wa uko mitaani, vibaka, kumbe na yeye ni kibaka wa shirika, kumbe na yeye anachakachua pale kazini. Ndio maana mtu mmoja alisema wabongo wanapoenda kuomba kazi huwa hawaulizi mshahara, wao wanauliza nafasi. Uliwahi kuona mbongo anasema mtalipa shilingi ngapi? Yeye hana shida, hana shida na mshahara. Anasema wewe ni ajiri, hayo mengine nitajisumbukia. Na unashangaa kabisa, unamwambia bwana tutakulipa 20,000, anasema haina shida, wewe nipe kazi tu. Alafu anajua yeye sasa, sijui kuna Kiswahili mnasema kujiongeza. Sasa huyo inakuwa zaidi ya kujiongeza, ni kujizidisha. Kwa sababu mtu anafanya vitu vya ajabu, chakachua kabisa, alafu ana amani na anajisifia. Unasikia kila mbuzi hula kwa kamba yake. Sasa hiyo kamba mbona ulishakata zamani, unakula hata visivyo vya kwako. Yaani unachakachua alafu na amani. Kwa hiyo dhambi tumesema ya mtu wa ofisini inamfuata pale pale, kuandika write up za uongo, ripoti za uongo, anatapeli, alafu ana amani. Kanisani yupo na anaabudu, anaimba kwaya, wanampa vyeo, wanakubali, wanamlisha meza ya Bwana na kinga mdomo. Yaani ana amani kabisa kwa sababu hajui anachokifanya ni dhambi. Lakini tumesema mtu anayeuza genge, dhambi inamfuata pale pale kwenye genge lake. Wakute wa mama akikaa kwenye genge, Mkristo kabisa, anajua hizi nyanya zimeoza, hazifai kwa matumizi, anaziweka katikati mbovu, anazungushia nzuri pembeni, alafu anakuambia karibu mteja. Ukitaka kuokota anasema subiri, mteja ni mfalme, ngoja nikuokotee. Wana vidole virefu hao. Anaokota zile nyanya, hugundui mbovu ni nini mpaka umefika jikoni ndio unagundua nzuri zilikuwa tatu tu, yale mengine yote yalikuwa madudu. Alafu anafika kanisani anasema Mungu ni pendo. Huo upendo ulikuwaje kwenye kichanja chako? Huo upendo ulikuwaje kwenye genge lako? Huo upendo wa kumhurumia mwenzako unamuibia hivi hivi. Na yeye akija kwenye semina, akija kwenye mikutano, akija kanisani, ukisema matapeli kwa kweli hawafai, anasema ndio baba, sema nao. Wakati na yeye ni tapeli wa nyanya, ni tapeli wa mboga, anaweka mboga zilizokauka katikati, fresh za leo anazungushia pembeni. Unaokota yale mafungu, kufika jikoni unagundua katikati kuna mboga ambazo hata sungura hawezi kula. Na sio kwamba hakujua, alijua, ila akafanya makusudi. Tapeli mkubwa. Dhambi imemfuata hapo hapo kwenye kigenge chake hapo. Kuna biashara zingine zile wanapima vile vibakuli vidogo vidogo. Yaani unamshangaa huyo alienda shule ya wapi? Anakupimia 1, 2. Ukiangalia tu kwingine 8, 9. Sasa unauliza hizi hesabu zimetokaje kutoka 3 kwenda 9? Wizi. Tunazungumza wizi tangu asubuhi, wizi na aina zake. Ili uone je, umesalimika kwenye kundi la wezi? Kama wezi wana vikao, kweli wewe ustahili kuhudhuria? Maana na wewe ni mtaalamu. Una wizi wako. Una wizi ambao unawachakachua watu kiaina. Lakini dhambi ya konda ni tofauti na mkusanya sadaka kanisani. Kanisani tuna watu wa ajabu kweli. Sema tu labda Dar es Salaam mmepona. Kuna wengine wakikusanya makapu, Anakimbia nalo kwenda ofisini, utafikira na mzigo wa kwenda kuhesabu. Kumbe anaenda kujisevia 10,000 10,000 zake, asevu mapema aweke. Wenzake wanakuja nasema tuhesabu sasa, tuhesabu sasa. Alafu mnahesabu nasema hizi ndizo wapendwa walizotoa na hizo zingine. Siku hizi tuna wezi ambao wanatuibia sadaka. Ndio maana siku zote nawaambiaga wazee wa kanisa, msiamini mtu mmoja kubeba kapu kwenda nalo ofisini. Muamini mtu kwenye kubeba mbao na kusogeza mawe, lakini sio kapu la sadaka. Huyu mpole sana, anaonekana mstaarabu kwenye hela. Biblia haikuficha, imesema pesa ni shina la nini? La ubaya. Watu wanaiba sadaka kabisa. Ndio maana wengine ukifika wakati wa uchaguzi anaugua. Anaugua kabisa, anaanza na kampeni. Watu wanasema mwaka huu tena narudia, watu wanasema na nikasema. Anafanya kampeni ili arudi, anajua alivyokuwa anajisevia sadaka kanisani. Lakini nataka nikuonye katika jina la Yesu, hizo pesa siku moja zitakutokea puani. Unamwibia mpaka Mungu mwenyewe. Watu wa Mungu wanatoa pesa kwa kujitoa, wanauza mandazi, wanasukuma chapati, wanauza vitu gani, wamtolee Bwana kazi ifanye kazi. Alafu wewe unatoka huko na tumbo lako kuja kubeba sadaka za watu kiaina tu, unaiba tu kiaina. Kuna mzee mmoja walimkamata, kumbe anahesabu, wenzake wakiangalia kidogo kidogo ameweka kwenye socks, wanahesabu kwenye socks. Kijana mmoja akamuona akasema, aya, kumbe ndio mambo. Sasa unamwambiaje mzee? Akatumia busara akasema, baba, socks zako ulinunua wapi? Haya, hizi za mitumba. Akasema ngoja nione. Ah, huwezi. Ngoja kufunua, kuna rungu liko pale la noti zimekaa kwenye socks. Watu wa ajabu. Na nimesema hapa, nasema na watu mbalimbali, ukiona haya nayo yasema hayakuhusu, kuna walengwa wanasikiliza YouTube, kuna walengwa wanasikiliza kwenye redio, kuna walengwa wanasema kweli mchungaji umetuona ni kweli. Mfano mimi ndio mtaalamu. Ndio nasikia mtu anasema, mimi kwani mmeniacha uzee? Kwani aliyekwambia utakuwa mzee mpaka kufa nani? Vipawa tunabadilisha. Fanya muda wako kisha kaa pembeni, na wengine nao waonyeshe vipawa vyao. Siku moja nilikuwa nawaambia mahali, ukiona unakaa sana kwenye cheo kwa muda mrefu, uwaze mawili. Moja, unafanya vizuri sana mpaka wanatamani uendelee. Lakini mbili, yawezekana wanakuhisi ni mchawi. Kwa hiyo kila mmoja naona ukimuondoa huyu utarest ni peace. Sasa ngoja nilee watoto, endelea baba, endelea baba. Kwa hiyo ujihoji, wanataka uendelee kuendelea kwa kazi gani unazozifanya? Maombi sio muombaji, neno sio wa neno, mambo ya kiroho hayamo. Wanakung'ang'ania kwa sifa gani? Shituka. Amen. Kwa hiyo siku hizi tuna wezi wamo kanisani, wanalibia kanisa kistaarabu. Wengine ndio wanakuja wanategea vile vitu vya mnada. Mnaleta madebe ya mchele, mahindi, mnapiga mnada 50,000, 100,000, mnampepea na kumpepea, mnampepea, mnamfahamu. Alafu mnasema chochea chochea karama. Mnaifahamu karama yake? Mwisho anaondoka na debe, wazee wanaenda pale, hela yani andika, yani Jumapili ijayo. Jumapili ijayo wanamkumbusha bwana deni, Jumapili ijayo. Jumapili ijayo, mwisho mwezi, mwisho kapotezea. Anasubiri tena kwamba wamesahau, kinatolewa kitu 500,000, 100,000. Watu wanasema jamani, mtoaji huyu ananunuaga vitu kwa bei kubwa. Sio ananunua vitu kwa bei kubwa, anaiba vitu kwa namba ya mdomoni. Ni mwizi, anaondoka na vitu vya munada. Na mimi nasema makatibu wote ambao mnaorodhesha vitu vya kanisa, iwekwe siku maalum ya kutumbua wezi wa kanisa, watu ambao wanachukua vitu vya kanisa kiaina. Kama baba yetu Dr. Magufuli anawatumbua wezi na mafisadi, na sisi kanisani tuna mafisadi wetu.
ambao ni mafisadi wa staarabu. Ukimwangalia unasema huyu ni bonge la mtu wa kiroho, lakini kumbe tapeli kweli, anaondoka na vitu vya kanisa. Na wengine wanatutapeli kimawazo. Mko kwenye harambee, utasikia 500,000, milioni 1, watu wanapiga na vigelegele, oh, asante, ubarikiwe. Moyoni anasema mtaisoma namba. Kumbe lengo lilikuwa kutafuta kiki kanisani, wajue na yeye yupo. Watu mnaorozesha pale, mnasema ahadi milioni 20, keshi milioni ngapi? Mnashangaa ile ahadi haitimii. Jitu lilijitamkia tu. Hawa wote wanatakiwa makanisa yote matapeli wakusanywe. Nasema hapa kwa niaba ya makanisa yote, wale wanaonisikia, iwe kwenye redio, iwe YouTube, fuatilieni hawa matapeli kanisani. Iwepo siku maalum ya kuwatumbua, waje waitwe mbele, wafikirie kwamba tunaitwa mbele labda tunapewa uzee au kamati fulani. Wakifika mbele tuwakabidhi maiki. Wewe ulisema utatoa 500,000 mpaka leo. Huu ni mwaka sasa. Liambie kanisa kwamba ulikuwa na watapeli. Wewe ulichukua kiroba cha mahindi mpaka leo hujalipa. Hebu liambie kanisa kwamba wewe ni mwizi mstaarabu. Wewe ulifanya. Maana kuna watu ambao, kwa nini ucheze na akili za watu? Kwa nini uahidi wakati wewe ni mbairi? Unatafuta kiki ili iweje? Isaidie nini? Hebu mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika huyo tayari ndiye anayemshughulikia hapa. Maana wenye madeni na sura zinajulikana. Wenye madeni hata ukimwangalia unaziona nondo za kanisa aliahidi, unaiona mifuko ya simenti kwenye sura, unaona kabisa kuna harambee ya kwaya, unaona kabisa wako watu hata ukiitazama sura macho yake yanamdhihirisha wazi kwamba huyu ni mdaiwa sugu. Ndio maana mwe mnafuatilia mahubiri tunayosema kwenye misiba. Sikiliza wachungaji maneno yao. Kifo chake marehemu ni pengo, kifo chake ni pengo. Hivi mnayafahamu mapengo tunayosema? Nyie mnafikiri mchungaji anamaanisha kwamba alikuwa tegemeo, alikuwa mtu wa msaada? Hapana, mapengo mengine ni siri yangu mchungaji na kitabu cha katibu na mwenyekiti wa ujenzi. Ni ndio tunaojua pengo aliloliacha marehemu. Kwa sababu marehemu aliahidi kuchangia mifuko, aliahidi kuchangia nondo, aliahidi kuchangia pesa, alichukua vitu vya munada, amekufa hajatoa. Hajatuachia pengo. Hebu muulize jirani yako kaswali ka uchokozi. Kwa mfano, ukirest in peace leo, unatuachaje? Unatuachaje kanisa? Tena wengine sio kwamba ni pengo tu, inakuwa kibogoyo, maana nadaiwa sehemu nyingi. Huku anaahidi, huku anaahidi, huku anaahidi. Unatafuta sifa, unatafuta nini hasa? Na uzuri wake mimi kila neno linalonitoka lina walengwa, lina waliokusudiwa. Ndio maana nawaambiaga watu usihariri mahubiri yangu kwamba pale nafikiri amesema tu kwa bahati mbaya. Hamna, hakuna neno linalonitoka hapa kwa bahati mbaya. Kila neno nalolifiatua nimelikusudia na linawalengwa. Nimewaweka kati kati ya vijiti vya manati, na waangushia jiwe moja baada ya jingine, naangusha jiwe moja baada ya jingine, na wao wanasema ni kweli kabisa mchungaji, umetuona. Mfano mimi nadaiwa kwaya, mfano mimi nadaiwa ya ujenzi, mfano mimi nadaiwa nilichukua vitu vya munada, mfano mimi nadaiwa. Mimi siwezi kusema maneno bure hapa. Kila nikisimama nasema Bwana, nigawie dozi ya watu walioko mahali hapa, useme nao, useme na yale ambayo wao walifikiri wamesahau, wao walifikiri Mungu hujawaona, lakini kwa kuwa niko mjumbe wako ambaye umenituma nikaseme na mioyo ya watu, na mimi sitanyamaza, nitasema yote. Siku moja nikasema sijui tubadilishe utaratibu, kwa sababu kanisa ni taasisi.
Sijui siku hizi zile karatasi wazee wanazojaza watu wanaoahidi na nini zisiwe za kawaida, kama vile tutengeneze karatasi zenye muhuri wa polisi na mahakama. Zile karatasi ziwe na muhuri wa polisi na mahakama, kwamba unaahidi shilingi ngapi? 100,000. Andika hapo kwenye hilo karatasi. Umeuona muhuri? Umeuona na hapo chini eh? Kwa hiyo cheza na sisi. Ukifika huyu mtu ametutapeli, ameahidi uongo, tuambie tu polisi, tusaidieni, karatasi lenu hili hapa lina watu walengwa, shughulika nao, ili hata ikiwezekana hata kwenye msiba wako zile rambirambi zilipe madeni ya simenti, kwa sababu wewe uliahidi mwenyewe, hakuna aliyekusemea. Amen, haleluya. Nazungumza habari ya wizi na utapeli, kwamba unatapeli kanisa. Unajua mtu anayekutapeli kimawazo pia ni mtu mbaya mno. Wewe unamuelewaje mtu anakuambia nita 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 nita, na wewe unaweka matumaini hapo, alafu kumbe moyoni anasema namzuga tu. Unajisikiaje mtu anasema unataka kusafiri? Usiogope, kesho asubuhi nakupitia saa 12. Alafu moyoni anasema siendi. Unasubiri hiyo saa 12, saa 1, unampigia simu anasema na wewe ungejiongeza, ulishindwa kuchukua boda boda. Sasa unamwambia, sasa kama ulijua huji, si ungeniambia mapema? Anasema ungejiongeza. Unajua mtu anayekutapeli kimawazo ni mbaya. Bora mtu akwambie ukweli, hata kama unauma, lakini unatafuta majawabu. Hasa hao matapeli hawa ambao wanatapeli kanisa, toa ahadi za uongo, unachukua vitu vya mnada hulipi, unadanganya danganya kanisa. Wakati mwingine mnawachafua na wachungaji, wanasema oh, nafikiri pesa zilichangwa nyingi kweli. Kwa mfano mzee fulani alisema milioni 50. Mzee fulani mna uhakika walileta? Amen. Unanisikia? Inafika sawa sawa? Inafika sawa sawa injili hii. Imekukumbusha eh? Umeanza kukumbuka matatizo yako. Umeanza kukumbuka ahadi zako nyingi. Umeanza kukumbuka kiherehere chako cha kutamka idadi kubwa wakati ni mbaili. Na haya yote watu wana amani. Wamo kanisani wana celebrate, hawana shida. Wanaabudu haleluya. Wakati mifuko ya simenti imezuia kule Mungu hakuoni. Wakati nondo zimekukandamiza, wakati kule kuna vitu vimekuzuia. Unapoangalia hivi kweli, unapoangalia juu huioni mifuko ya simenti uliyoahidi alafu bado hujatoa. Hivi kweli una macho ya kiroho kweli? Amen. Haleluya. Kipindi fulani tulikuwa na mkutano kule Ukonga, tulikuwa na rafiki zangu hao Upendo Radio. Tulikuwa na ujumbe unaosema Yesu alikuja kuwatafuta waliopotea. Lakini tukawa na swali, hawa waliopotea wanajijua kama wamepotea? Tukasema kwa sababu kama mtu kapotea alafu hajijui kama kapotea, anaweza akajiunga na watafutaji kutafuta waliopotea wakati yeye ndiye anayetafutwa. Kwa sababu usipojua umepotea, unapatikanaje? Si ndio itakuwa sawa na kale katoto ambako kalipotea kwenye ukumbi wa sinema, baba yake anakatafuta, maana kalienda na baba kuangalia, kamekaa mbele, kamekaa kule nyuma na baba, kakaona hakaoni vizuri, kakasema hapa sasa itakuwa shida, ngoja nijiongeze. Kakatoroka kakaenda kakakaa mbele, kakawa kanaangalia sinema. Sasa kumbe baba alikuwa na faidi eh. I say baba midadi imeshuka, naangalia mtoto hayupo. Anawauliza majirani aliyokaa nao, vipi wote mama macho alikuwa mbele, kwa hiyo hatukujua kameenda wapi. Kapeleka tangazo kwa MC, MC, hebu nisaidie, kuna mtoto kapotea. Na kenyewe kako mbele kanasema watoto wengine wanapoteaje? Hasema hakaoni, yani hawaoni wenzao, tumekaa mbele wala hatuna shida.
Anataja na jina, anaitwa nani? Fulani. Kanasema unaona aliyepotea kumbe ni wa jina, hata jina tunafanana, anatuangusha akina fulani. Wanasema amevaa na nguo hii, anasema tumefanana jina, nguo, yani kweli huyu. Na kenyewe kanainuka kumtafuta wa jina aliyepotea. Baadaye mzee mmoja mwenye hekima akamuuliza, wewe mtoto, wewe unaitwa nani? Mara nikiangalia nguo ndio zile wametangaza pale. Unaitwa nani? Akataja jina. Sasa si ndio wewe anayekutafuta? Akasema baba, tuheshimiane. Wamesema kuna mtoto kapotea. Wewe unavyoniona hapa nimepotea hapa, wakati tuko wote hapa. Akasema mimi niliyekaa na wewe sio baba yako. Baba yako ndiye anayekutafuta. Akasema labda kama baba kapotea, lakini mimi niko mbele, mimi sijapotea. Yule baba akasema sasa hatuwezi kubishana, mimi ni mzee mzima. Akakanyenyua juu. Je, ni huyu? Katoto kanarusha miguu, sio mimi. Baba anasema ni wewe. Shida ya mtoto hakujua kama amefanya nini, amepotea. Kwa hiyo kama Yesu alikuja kuwatafuta waliopotea, sasa swali, hao waliopotea wanajijua kama wamepotea au na wao wamejiunga kutafuta waliopotea? Wewe hujawahi kusikia mtu anaimba njoo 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 kwa Yesu? Wewe ulienda lini? Mbona wewe mwenyewe hujaenda kwa Yesu? Unasemaje njoo njoo? Bora ungesema nenda nenda, maana wewe mwenyewe bado. Unaposema njoo ni Kiswahili kinachomaanisha wewe tayari kwamba njoo aungane na wewe. Wewe mwenyewe hujakutana na Yesu na waambia watu njoo. Unaimba kabisa na nyimbo nalipotea kati. Unaposema nali, hiyo ni past. Sasa unaimbaje past wakati hata present bado? Unasemaje nali wakati ume? Wewe usiseme nali, sema nimepotea kwenye michepuko, nimepotea kwenye ulevi mimi nime. Ndio tunajua kweli wewe unajua Kiswahili. Usiseme akaja, useme atakuja Yesu kuni, maana bado. Siku zote nawaambia watu nyimbo za wenye nazo waachie wenye nazo. Huwezi kuimba nyimbo za uraiani wakati uko gerezani. Mimi niko huru uraiani mimi. Wakati umevaa kitisheti kina miaka na kikaputura, ile mifugo ile inayonyonyaga usiku inakusubiri, alafu unaimba uko huru uraiani. Na hii ndio shida, hii ndio tabu, hii ndio inayofanya watu waendelee kuishi katika dhambi, kwa sababu dhambi zao wamezibariki, zinaonekana hazina shida. Tutakuja kuzungumza kipengele fulani kule mbele ambacho kitakuwa kinazungumza ungamo. Ndio maana angalia wachungaji wakisha tutubisha pale mwishoni pale, hata wao wenyewe wanaweka mashaka. Hata wao wenyewe hawana mashaka na ungamo letu. Wanasema ikiwa. Kwa wanaojua Kiswahili, ukishasema ikiwa, tayari una doubt. Ikiwa ungamo hili ni la kweli na mkitaka kwa, unawauliza sasa, mnasemaje ikiwa wakati mlikuwa mnatusikia tunaungama huko? Ina maana sauti zetu hamkuzisikia? Wanajua ya kwamba wako matapeli ambao maisha yao ni ya ajabu, lakini wamo kanisani. Ni wezi wa staarabu, wanalipia kanisa. Amen. Unaanza sasa kuzifahamu dhambi, eh? Unaanza sasa kujitathmini kwamba hivi mimi ni miongoni mwa Wakristo ambao Kristo alitarajia kuja anatarajia kuja kuwachukua. Hivi mimi ni miongoni kwa maisha haya nayoishi? Asubuhi nimekwambia tunazungumza vitu vidogo vidogo kwa sababu ndivyo vinavyotafuna watu.
Yale madhambi makubwa hata wewe unayaogopa. Kuua mtu unaogopa. Kufanya mambo makubwa unaogopa. Lakini kumbe ni muuaji ila kupitia kona nyingine. Wewe fikiria, wewe unauza duka la madawa. Unajua kabisa haya madawa yame expire, muda wake umeisha. Unahamisha kwenye kopo ambalo limeisha, unaweka kwenye kopo ambalo liko update. Na unajua umesomea dawa ziki expire, mtu akimeza zinaleta madhara. Na wewe unauzia tu ambazo zime expire. Alafu na wewe unawashangaa majambazi wanaua watu, majambazi kwa kweli. Wakati na wewe ni jambazi, unaua kwa pistol inayoitwa vidonge. Na wewe ni muuaji kama wauaji wengine. Lazima unaposema wauaji, angalia kwenye kona yako una uaji. Sasa wewe fikiria, mama, wewe ni mama ntilie. Unauza vyakula. Unajua kabisa wali wa leo umebaki. Unapasha kesho, unabaki. Unaendelea tena kupasha kesho kutwa, unabaki. Bado unawalisha watu tu viporo vilivyo expire. Watu wanatoka kwenye kibanda chako, keyboard zimeanza tumboni tu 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 tu. Tayari watu matumbo yanauma, alafu na wewe unasema majambazi kwa kweli hawana huruma. Na wewe ni jambazi, wanaua kwa pisto wale, wewe unaua kwa viporo. Waambie wateja wako ukweli. Waambie jamani, hapa nina wali wa aina tatu. Ili wateja wawe willing, waamue kabisa, sema nina wali wa aina ngapi? Tatu. Kuna wajuzi. Huu najaza naweka kabisa rumbesa. Kuna wa jana najaza kidogo. Kuna wa leo naweka flat. Sasa lipime tumbo lako, lina uwezo, lina nyongo ya bata, tukupimia wajuzi. Amen. Haleluya. Unaanza kunielewa sasa eh? Kwamba dhambi inamfuata mtu kulingana na nini? Na mazingira yake. Kwa hiyo mama ntilie, tatizo lake liko kwenye viporo. Huko ndiko anakopimwa ni Mkristo kweli au ni tapeli. Kwa sababu kila mtu ana kipimo chake kinachopima Ukristo wako. Kila mtu, mazingira yako yanakupima kwamba ni kweli, are you serious au unatania. Kila mtu. Ndio maana dhambi ya mkulima iko kwenye mipaka. Kuna wakulima ambao jembe halijakaa hivi, limekaa hivi. Yaani limekaa mkao wa kukwangua kwa mwenzake. Yaani analima na kuangua kwa mwenzake, anakata shamba la mwenzake. Alafu na yeye akisikia kibaka aliyekimbia na simu, anasema vibaka hawa. Wakati na yeye ni kibaka wa udongo, anabaka udongo wa wenzake, anakata, analeta, anakata. Na wewe ni mwizi, mbinguni wanakujua ni mwizi wa udongo. Unaharibu mashamba ya watu. Unaharibu viwanja vya watu. Kiwanja chako kilikuwa kidogo, huyo mliyepakana anafanya kazi Mwanza, anafanya kazi Mbeya, anafanya kazi mbali. Wewe amekuacha hapo, anajua niko na mtu wa Mungu analilindia shamba. Kumbe unahamisha maua, unakwangua, unahamisha maua, ulikuwa na kiwanja hivi, saa hizi kanatosha nyumba mbili. Hivi mwenzetu una kiwanja gani kinakula nini mpaka kinanenepa, mpaka kinaongezeka? Una ardhi gani inayokuwa wewe? Alafu tukisema wezi, na wanasema kweli, wanaobomoa vibaka, wanaoiba kwa kweli wachomwe moto. Wakikimbiza mwizi na wewe unatoka na panga, kamata mwizi, kamata mwizi. Mbinguni wanasema mwizi anafukuza mwizi, man, kwa sababu wote ni wezi. Wewe ni mwizi wa udongo, wale wengine ni wezi wa simu. Wewe ni mwizi wa udongo, wengine wizi wa kukata nyaya kwenye madirisha. Wewe ni mwizi wa udongo, wengine wanaiba ng'ombe za watu, wanaiba mbuzi za watu. Wewe uko kwenye kitengo cha wizi. Amen. Unaishije na uwanja wa jirani? Unalimaje kwenye mashamba yako?
Alafu ngoja nikwambie kitu ambacho huelewi. Unajua kuna watu hawaelewi ya kwamba unajua Mungu sisi anatubariki na vitu vyetu vyote. Kila kitu kilicho kwenye himaya yako kinabarikiwa. Ndio maana Yoshua akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Unajua watu wanafikiri anaposema mimi na nyumba yangu ni mke na watoto tu. No, hata vitu vyao. Kwa sababu wewe mwana wa Mungu umebarikiwa wewe na vitu vyako. Sasa kama wana wa Mungu tunabarikiwa mpaka vitu vyetu tunavyovimiliki vinakaa katika baraka. Kinyume chake wana wa shetani na wao wanalaaniwa yeye mpaka vitu vyake. Maana yake na mashamba yake yamelaaniwa, ameyazindika madawa, amefanya kitu. Kwa hiyo anaishi kwenye laana. Sasa mwana wa Mungu unakataje udongo wenye laana kupeleka huko kwenye baraka? Ndio maana tangu umeanza kulima vibaya mazao yameshuka. Unaanza oh, mbolea, sijui minjingu, sijui vitu gani. Minjingu ni moyo wako. Unalima vibaya. Unaanza kuchafua viwanda vya watu kwamba hii mbolea hii haifai, hii mbolea haifai. Mbolea ya kwanza ni moyo wako. Unalimaje? Sisi ni wana wa baraka. Unapoendelea kuwa mwizi wa udongo uliolaaniwa, unalaani mpaka udongo wako. Wewe hujaona tangu umeanza kuiba vyombo vya watu, mara umebeba sahani, mara vijiko kuleta kwako, unabeba maroho bila kujua. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa dhambi ya mkulima iko kwenye mipaka. Najua watu wa Dar es Salaam hii haiwagusi, lakini nasema na watu walio mikoani wakulima, nasema na watu wanaotusikiliza kwenye redio, nasema na watu ambao wanatusikiliza YouTube, wanafahamu wanavyochakachua mashamba ya watu. Mwingine anazumu kabisa kiwanja cha mtu kabisa, anajua kabisa kiwanja hiki sio cha kwangu, lakini anatumia power ya pesa alizonazo, nguvu ya umaarufu wake, anadhulumu kiwanja cha mtu. Rafiki, ukimdhulumu mtu masikini, Biblia inasema unashughulika na Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu ndiye mwenye baraka, ndiye mwenye kulinda watu wake. Unadhulumuje? Kwani unadhulumu mtu masikini? Unanyang'anya kiwanja chake, unanyang'anya sio vitu gani vyake, unanyang'anya kwa sababu tu una pesa zako. Rafiki, yuko Mungu asiyedhulumika. Na huyo masikini akilia kilio cha imani kinaenda moja kwa moja mpaka kwa Jehova, kinaenda moja kwa moja kwa Mungu wetu. Na Mungu akishuka kumtetea huyo mnyonge, itakuwa mbaya. Amen. Umenielewa? Nataka kesho tuendelee na hatua nyingine. Nilitaka leo tujaribu kudefine uwizi ni nini, ili ujipime kwenye mazingira yako. Uko salama? Dhambi ya wizi haijakupitia? Inawezekana huibi vitu, lakini unawatapeli watu kwenye fikra. Siku moja nilikuwa nazungumza na vijana, nikasema kuna vijana hasa wa kiume ni matapeli, wanaiba hisia za mabinti hivi hivi tu. Anapanga foreni, wanawake hawajuani. Kila anayekuja binti, maana mabinti wanajua siku hizi soko la kuolewa ni kama limeshuka kidogo. Sasa kijana anatumia advantage hiyo hiyo, nitakuoa. Kweli? Uko serious? Anaenda kwa mwingine, nitakuoa. Kweli? Anaenda kwa mwingine, nitakuoa. Kweli? Wanapangwa foleni hapa na Mlandizi, hawafahamiani. Alafu baadaye anakuja kuoa mtu mwingine kabisa. Hivi hawa umewatapeli kiasi gani hisia zao? Ndio maana nenda kwenye harusi nyingi mabinti hawashangilii. Unajua kwa nini? Analiona li mwanaume linalofunga ndoa ni shetani, li Boko Haramu kabisa. Liliharibu maisha yake, alikosa na wachumba wa kweli kwa kulisubiri tapeli. Na wengine mnanisikia hapo, umepanga mabinti wa watu foleni. Na ninakuonya katika jina la Yesu, niko kwenye madhabahu, kawaambia ukweli kwamba mimi sio muoaji, ni mharibifu, ili waendelee kutafuta soko sehemu nyingine, maana wewe ni tapeli. Tusiposema haya, mtaendelea kuumiza mabinti.
Tusiposema haya, mtaenda kutapeli hisia zao. Niliwahi kusema wenzetu wanawake wamejaliwa kupenda. Ukishasema nakupenda, wanasema kweli, kweli. Akiamua kujiachilia, anajiachilia mzima mzima. Anaingia kwenye moyo wako na viatu vyake na mawigi na tupochi twake, anaingia kwenye moyo wako chwa. Anafika kwenye moyo, anakutana na sendo zingine. Anakutana na hawa ndio waliingia saa ngapi? Muogope Mungu katika jina la Yesu. Muogope Mungu. Naomba tusimame. Ha? Bado. Ha? Sijawahi kusikia watu wanakata rufaa wanataka waendelee kuhubiriwa. Mmevunja rekodi nyie. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Yatafakari haya tuliyokuwa tunazungumza hapa. Nimekuletea injili ya wazi. Injili ambayo haihitaji kuwa na ufahamu mkubwa sana kuielewa. Injili rahisi, yenye mifano rahisi, ambayo inazungumza maisha yako ya kawaida, ambayo huwezi hata kusema mhubiri sijakuelewa, umetumia vocabulary ngumu. Hapana, nimehubiri injili rahisi, simple. Nimeongea na maisha yako kama yalivyo. Vile ulivyo ndivyo Mungu alivyotaka niseme nawe. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna vitu vingine nimekuwa nikiongea hapa, unasema mchungaji amejuaje haya? Nani amemsimulia? Bahati nzuri simfahamu wala anifahamu. Bahati nzuri ndo namuona YouTube, bahati nzuri ndo namsikiza kwenye redio, sijawahi kukutana naye, lakini ameongea vitu utafikiri naishi kwenye nyumba yangu, utafikiri naishi kwenye maisha yangu. Ujue Mungu anaposema na maisha yako anakufahamu. Ndio maana Mungu anaweka unabii kwetu ili tutabiri juu ya maisha yako, ili tuseme juu ya udhaifu wako. Na unajua kwa nini Mungu anaachilia hivi vitu ambavyo anajua vitakurudisha mbinguni? Ndio maana naamua tuseme na wewe mapema ili utengeneze. Na ndio maana Mungu ukiona anasema na wewe, ameandaa kukusamehe. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, wewe uliyepo hapa kanisani, na wewe unayenisikiliza nyumbani, na wewe unayeniangalia kwenye YouTube, nataka niombe kwa ajili yako. Maana Mungu amesema nawe kama ulivyo. Huwezi kuikwepa injili hii. Imekugusa kwenye maeneo yako, imegusa mambo mengi. Na mimi nataka nikuongoze sala hii ya toba. Umwambie Mungu naomba unisamehe. Umwambie Mungu naomba unitakase. Useme kabisa kutoka kwenye moyo. Maana Mungu amesema nawe kama ulivyo, na wewe umekuwa shahidi kwamba Mungu amesema nawe. Nami nataka niombe kwa ajili yako wewe uliye tayari. Unasema kweli mchungaji, hili neno umelituma kwa ajili yangu. Niko tayari kuomba toba, niko tayari kuomba msamaha, na ninaomba unifuatishe maneno haya ukiwa umeinua mkono wako juu na itamani sala hii, ambao unasema nimeguswa na mahubiri haya, nimeguswa, Mungu ameniona, amesema nami kama nilivyo. Nimegundua vitu vilivyokuwa vinanipunguzia baraka, nimegundua vitu ambavyo vilishikilia laana katika maisha yangu, na leo mchungaji umesema nami, nataka kuachilia Mungu aweze kunisamehe. Hebu sema kwa sauti, Bwana Yesu, umesema nami, ndivyo nilivyo, nami ninakuja kwako kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa toba. Naomba unisamehe, naomba unitakase, nifanye kiumbe kipya. Kuanzia leo niwe mtoto wako. Ni kweli nimekukosea, ni kweli nimekutenda dhambi, kuna watu wengi sikuwatendea haki, nimegundua makosa yangu, naomba unisamehe, naomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante Yesu kwa kunisamehe. Ninaamini umefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa ninaamini umenisamehe, nina amani kutoka moyoni, katika jina la Yesu, amen. Weka mkono wako kifuani sasa. Jehova Mungu wangu, wewe uliyesema na watu mbalimbali, umesema na watu wengi waliokuwa wakifuatilia mahubiri haya, walioko hapa na walioko majumbani, walio kwenye nchi yetu na walio nje ya nchi yetu. Umesema na kila mmoja kwa lugha yake.
Umesema na kila mmoja kwenye maisha yake, umesema na kila mmoja kwenye mazingira yake. Umelituma neno lako e Bwana, na wewe umesema ukilituma neno lako halitakurudia bure. Limerudi na mioyo ya wengi waliokuja na moyo wa toba wakiomba sala hii. E Mungu kawasamehe, Mungu kawatakase, Mungu kaanze maisha mapya ndani yao, wakauone utukufu wako na nguvu yako Mungu ikitembea ndani yao. Sante kwa mnenda kuwasamehe na kuwafanya viumbe vipya katika jina la Yesu Kristo. Tunapokea nguvu ya msamaha kwa imani, wote tuseme amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kwa wale waliokuja na sadaka yao, chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa, niombe kwa ajili ya sadaka hiyo. Haleluya. Na wengine umesikia ujumbe huu, umeguswa ukiwa huko kwa nyumbani, ungetamani kabisa na wewe kutoa sadaka jioni ya leo. Ziko namba za mtumishi wa Mungu ambazo zinatembea huko. Chukua hizo namba, toa sadaka kwa M-Pesa, utaziona hizo namba zinatembea kule, ili kuchangia pia, ili aweze mtumishi wa Mungu kuendelea kulipa hii redio, kulipa YouTube na vitu vingine. Hebu tumsapoti mtumishi wa Mungu, amebeba maono na ameachilia madhabahu yake. Ndio maana sisi tuko hapa tunanena maneno haya. Inua sadaka yako juu sasa. Jehova Mungu wetu ishie milele, wewe ni Mungu ambaye umeahidi kutubariki. Umeahidi kwenye maandiko yako, kwenye kitabu kile cha Malaki umesema ya kwamba tukikutolea e Bwana utamzuia na yule alaye, utazuia laana mbalimbali. Nasi Bwana tuko tayari kutoa sadaka hii sasa, maana tunajua kesho tunaenda kuzianza kazi zetu. E Bwana, kwa sadaka hii tukalale salama. Kwa sadaka hii e Mungu katupe uzima. Kwa sadaka hii kabariki na kazi zetu, bariki na familia zetu, bariki na shughuli tunazozifanya, maana umeahidi kwenye maandiko yako na wewe unafuatilia maandiko yako. Tunaamini sadaka hii ambayo tumejiambatanisha nayo kwenye madhabahu hii, e Jehova, tunakusihi tukapokee baraka hizi kwa imani, nasi tunazipokea kwa imani katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen, amen. Upokee baraka za Bwana hapo ulipo. Mungu wangu aliyekuleta mahali hapa akaendelee kukubariki unaporudi nyumbani, akaendelee kukubariki utakapokuwa umelala, akakuamsha salama na kesho, akakulinde katika jina la Yesu, akalinde na baraka zote ambazo tumekuombea mahali hapa, akakutunze siku zote za maisha yako, mkono wako ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ukabarikiwe uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen, amen.
Bwana asifiwe. Kabla ya kutoa sadaka, niombe dakika moja nimkaribishe katibu wa baraza, ana jambo anataka tushirikishe.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunakushukuru sana mchungaji kwa neno la uzima, asante sana. Kwa niaba ya mchungaji kiongozi, mchungaji Eliona Kimaro, naomba niwasomee. Tumepokea mwaliko kutoka usharika wa Salasala, na nitasema tu kwa kifupi, inatoka usharika huo. Wanasema, wapendwa washarika, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kuwapongeza kwa kuendelea kushiriki katika ujenzi wa kanisa la Kristo. Uongozi wa Umoja wa Wababa KKKT Salasala una furaha kuwakaribisha wanandoa katika usiku wa wanandoa Couples Night utakaofanyika Jumapili tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2018 kuanzia saa 11 jioni hadi saa 5:30 usiku katika hoteli ya Kilimanjaro Hyatt Regency Hotel. Kusudi la usiku huo ni kutuwezesha wanandoa kuhamasishana jinsi ya kuishi katika ndoa kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, kwa kuchukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Wametumia Efeso sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 3. Tukumbuke kuwa tu mwili mmoja na roho mmoja kama tulivyoitwa katika tumaini moja la wito wetu. Efeso 4 sura ya 4 Sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Wawezeshaji wa mafundisho katika usiku wa wanandoa huo ni Pastor na Mrs. Lewis Hiza na mhandisi Dr. and Mrs. Zaipuna Yona. Katika usiku huo wanandoa watapata baraka ya kushiriki pamoja chakula kwa furaha na kwa moyo mweupe. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 46c. Pia zawadi itatolewa kwa wanandoa siku hiyo. Na wanasema inawezekana baba askofu akawepo kuwa pamoja nao. Sasa kiingilio ni shilingi 200,000 kwa kila wanandoa. Nafasi ni chache na zitatolewa kwa watakaotangulia. Samahani tumetumia jioni kwa kuwa Jumapili inayozungumzwa ni Jumapili inayofuata. Kwa hiyo tusingeweza kutangaza siku ya katikati ya ibada. Karibuni, ziko chache, tunahitaji wanandoa 6. Karibuni sana. Asanteni. Asante.
Basi kwa anayehitaji kadi ataniona ofisini kwa mchungaji. Niwakaribishe kutoa sadaka huku ukiwa unaelekea nyumbani.
Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Bwana usiyelala, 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 usiyelala. Wewe ni Mungu